Ambayo wamesaini na kuionyesha kama ambavyo tunaona sasa rasmi sasa Watercom na TFF ni partners katika eneo la vinywaji baridi kwa timu za taifa za Tanzania.
Holders wake. Asante sana. Asante sana. Asante.
Nakaribisha kama kuna maswali au ufafanuzi.
Asante sana. Ndugu Mheshimiwa Rais, ndugu Aaron Nyanda, ndugu waandishi wa habari wote kwa ujumla. Asalamu alaikum na habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Mohamed Salim, meneja masoko kampuni ya Watercom. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za vinywaji mbalimbali ikiwemo maji ya afya, soda za afya, Jembe Energy Drink pamoja na Super Cola. Awali ya yote kwanza tuna furaha kubwa sana kuwepo hapa leo kama Watercom, hususan kwa ajili ya kusaini mkataba na shirikisho la mpira Tanzania TFF kwa ajili ya kuwa wadhamini kwenye upande wa vinywaji wa timu zote za taifa za Taifa Stars. Na kwetu sisi hii ni heshima kubwa sana. Na nianze kwanza kabisa kwanza kwa kuwapongeza TFF kwa kazi nzuri sana ambayo wanaoifanya na kazi nzuri ambayo wameweza kufanikisha kwenye sekta ya mpira kuanzia ngazi ya vilabu mpaka kufikia timu ya taifa. Pia tunawapongeza timu ya taifa ya Under 17 Serengeti Boys kwa kuweza kuqualify juzi kuingia nusu finali. Ni hatua kubwa nyingine ambayo tumeweza kupiga kama taifa. Kwa upande wetu sisi kama Watercom tunajivunia kufanya kazi na TFF siku za nyuma kwenye harakati mbalimbali za mpira, lakini leo tumeamua rasmi kuwa kuingia nao kurasimisha partnership yetu kwa mkataba huu wa miaka miwili. Kwa upande wetu sisi kama Watercom pia ni wadau wakubwa wa sekta ya michezo. Tumekuwa ni wadhamini wa harakati mbalimbali za michezo kuanzia ngazi za mashuleni mpaka kufikia kwenye ngazi ya vilabu vya ligi. Na leo tunajivunia kuingia kwenye udhamini wa timu ya taifa au timu za taifa zote za Taifa Stars, jambo ambalo linatupa nafasi nzuri ya kufurahia mafanikio yetu kama kampuni kupitia bidhaa zetu ambazo Watanzania wamezipenda. Lakini pia tunaendelea kutoa pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana ambayo ameifanya kwenye sekta ya michezo, ambapo sisi kama wadau tunahisi tuna nafasi yetu na sisi kwenda bega kwa bega na serikali, kwenda bega kwa bega na TFF kuelekea kwenye tukio letu la kihistoria la AFCON 2027 kuhakikisha kwamba safari yetu hii inakuwa na mafanikio. Kupitia vinywaji vyetu tunaahidi ya kwamba safari hii itakuwa ni yenye mafanikio. Tunaamini ya kwamba shirikisho letu la TFF lipo vizuri sana kutufikisha huko, tunaamini serikali yetu iko vizuri kutufikisha, lakini sisi pia kama wadau kupitia vinywaji vyetu tunaamini tunaweza kuplay part kubwa sana. Kwa hiyo nimalizie kwa kutoa ahadi ya kwamba kwenye kipindi hichi chote ambacho tutakuwa tuko pamoja, tunaahidi ya kwamba tutakuwa sambamba kuhakikisha kwamba pale tunapohitajika kupitia vinywaji vyetu sisi tutakuwa mstari wa mbele na tutahakikisha kwamba tunafika pamoja kwenye mafanikio yetu pamoja na Watanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante Mohamed kwa kutupitisha kuhusiana na mkataba huo, una vitu gani ndani yake na unakwenda kwa timu zote za taifa. Sasa ni wakati wa rais wa TFF Wallace Karia atuambie kwa TFF sasa mkataba huu una maana gani kwa timu za taifa.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa leo asubuhi hii kwa tukio hili ambalo la kihistoria. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wa kuweza kufika hapa. Nimshukuru ndugu yangu Mohamed Salim, meneja masoko wa kampuni ya Watercom, lakini pia Tupelekee salamu kwa management nzima kwamba hili tukio sio tumelichukulia ni tukio lenye kuongeza thamani ya kwenye mpira wetu na kuweza kutupunguzia mzigo mkubwa ambao ulikuwa tunaubeba kwa ajili ya kuweza kuzigharimia timu za taifa kwa ajili ya huduma za maji. Leo tutasaini mkataba hapa wa kuwa mdhamini wetu rasmi kwa ajili ya vinywaji baridi, na sehemu kubwa hiyo ni maji ambayo yanakuwa yanatumika kwenye timu zetu za taifa. Lakini hili jambo tunalofanya leo, wao ni wafanyabiashara, wako wanafanya biashara ya kuuza vinywaji hivi, na wafanyabiashara kuna sehemu wanaileta kwa jamii, ndio ambao wameamua kuileta kwetu. Lakini pia tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kufanya biashara na kuweza kupata kile ambacho wamedhamiria, lakini pia na kuweza kurudisha kwa jamii. Ni muda mrefu wamekuwa wanatusaidia, sema kweli ni washukuru sana, lakini ilikuwa sio rasmi. Sasa hivi tumeamua kufanya hili jambo rasmi, lakini pia limekuja katika kipindi ambacho ni kizuri. Sisi sasa hivi tuna timu za taifa zaidi ya 13, na ndio maana hata tuliamua kuanzisha kabisa kurugenzi ya timu za taifa, kwa sababu uratibu uwe rahisi kuweza kuja kuhakikisha kwamba hizi timu zinakuwa na mpango maalum. Lakini pia ni kipindi ambacho pia timu zetu zimeweza kufanya vizuri. Kama mnavyofahamu, timu zetu mbili za Tanzanite kwa maana wasichana chini ya miaka 20 na Serengeti Boys chini ya miaka 17 wamequalify kwenda kombe la dunia. Lakini pia kama mnavyojua, timu yetu ya wanawake senior team Twiga Stars nayo imequalify kwenda AFCON mwaka huu 2026. Lakini pia timu yetu ya futsal, timu kubwa ya wanaume, imeweza kuqualify pia kwenda kucheza AFCON ya futsal. Kwa hiyo timu zote hizi mzigo mkubwa kuziweka kambini na mkubwa kambini na kwenye mazoezi, tunahitaji maji, maji mengi sana yanahitajika. Kwa hiyo huu mkataba wa miaka miwili ni mkataba ambao utatusaidia sana na utaleta tija, lakini pia na nyinyi kama wafanyabiashara kutumia platformu yetu sasa hivi official mtakuwa ni partner kwa ajili ya maji. Tumekuwa tukiwa na vikao vyetu maji, tunatoa karatasi hizi. Sasa yale mengine ambayo yalikuwa yanakuja tunatoa karatasi, pamoja na haya hatutatoa karatasi kwa sababu hatutaruhusu maji yoyote au kinywaji chochote cha baridi ambacho kitakuwa kinatumika kwenye timu zetu za taifa. Lakini pia tunaomba pia kama pia kuna uwezekano kwenye ligi yetu pia ikiwezekana, kwa sababu isiyo leo inacheza timu ya taifa tunaondoa maji ya afya, unakuta tukiweka kwenye ligi zetu nazo tunajua wadau wetu wengine ambao wana timu wana nani za maji, lakini ikiwa official basi kwenye viwanja vyetu tutakuwa tunakuwa na nyinyi. Nazungumza hivi kwa sababu huu msaada ambao umetupatia ni mkubwa sana, na msaada tumekuwa tunapata pia kwenye makampuni mengine ya maji, lakini wa kwenu umekuwa mkubwa, na hata huu mkataba ukiangalia wa miaka miwili, na maana utakuwa umetuweka katika utaratibu mzuri. Mimi niwashukuru, lakini pia waandishi wa habari mjue kwamba sasa hivi tunahitaji sana kuwa na partners, wadau wa kuweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni vizuri tusaidiane ili tuweze kupata wadau mbalimbali ambao wanaweza wakaja Katika sehemu tofauti na product zao, kwamba sisi tuweze kunufaika kwa ajili ya timu zetu au kwa ajili ya mpira wetu, lakini pia nao waweze kupata mileage ambayo inaweza kupatikana kwenye platform yetu hii ya mpira wa miguu. Baada ya hayo, ni washukuru sana na niseme mimi nitakuwa mtu wa kwanza kusimamia utekelezaji wa mkataba huu, na naiagiza secretariat ofisini kwetu wahakikishe kwamba huu mkataba unalindwa ili kuweza na nyinyi kuweza kupata ile haki yenu ya huu mkataba na kuweza kupata faida ambayo mmekuja kwa ajili ya kuingia mkataba pamoja na sisi. Asanteni sana.
Hakuna mkataba rasmi ambao umeweza kusainiwa na hizo kampuni tofauti, lakini Water Com kupitia chapa yake ya afya kwa mara ya kwanza wanasaini mkataba na TFF, na sasa maana yake ni kwamba timu za taifa official drinks zake itakuwa ni chapa ya afya kwa upande wa maji, lakini pia kwa upande wa vinywaji vingine baridi. Tukio ambalo linaendelea sasa ni kusaini
Asante sana kwa swali lako. Ni thamani ya mkataba wetu zaidi tulifocus kwenye requirement au mahitaji ya vinywaji vyote vitakavyohitajika katika kipindi hichi chote cha miaka miwili kwa timu zote. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kwa thamani ya vinywaji ambavyo vimetolewa kipindi hichi chote cha miaka miwili ni kiwango cha milioni 70 kwa vinywaji vyote vitakavyohitajika.
mkataba wenye thamani ya milioni 70. Anasema ni kutokana na vinywaji ambavyo vitahitajika. Kwa hiyo maanake Mohamed, inawezekana ikazidi kutokana na mahitaji ambayo na kwa hiyo ni figa ambayo ipo, lakini maana yake mahitaji yakuwa ni makubwa, maana yake.
Yes, kulingana na mahitaji.